Namna hii. Amen. Wasionijua naitwa Evance ChochaMito, ni mzee wa kanisa mahali hapa. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi anayoyafanya juu yangu. Mambo ni mengi sana Mungu ananitendea, lakini nikaona hili nalo sio dogo, wacha nimshukuru Mungu. Ijumaa nilikuwa nimekaa na kiongozi wa nchi, Rais John Pombe Magufuli. Sio kitu cha kawaida. Yaani unaweza kaiona kwenye taarifa habari kwamba ni kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Unajua baba yetu Bishop ametuambukiza upako. Huyu baba yetu ndiye anaenda Ikulu mara kwa mara. Kumbe na sisi watoto tunapokea upako. Mimi ni mfanyabiashara wa PA, hivi vyombo hivi vya muziki, mambo ya matangazo. Mimi nauza vyombo mpaka Ikulu. Lakini sijawahi kukutana na nafasi ya kuonana na rais. Tunafahamiana na wale wengine wote, kina Msigwa, kina nani, lakini safari hii napata mwaliko kwamba unapaswa kuja Ikulu. Kwa hiyo sio jambo dogo. Nataka niwaambie tu, ukikaa na mfalme hauwezi kutoka kama ulivyo. Kuna ahadi nyingi ambazo rais ametuahidi. Rais anasema anataka kuona Watanzania tunakuwa mabilionea. Na bishop wetu anasema kanisa hili litakuwa sio la kawaida, litazaa mabilionea. Wewe nataka nikwambie tu, uko sehemu sahihi. Kama ukiona wazee wa kanisa wanaweza kuitwa Ikulu, na wewe utaitwa Ikulu. Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie tu kwamba hapa tuko sehemu sahihi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Hakika ni neema kuketi pamoja hebu na rais aliyepata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Hebu shangilia kwa makofi. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Mithali 16:7 inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana atampatanisha na maadui zake. Rais wetu njia zake zimempendeza Bwana, ndio maana tunaona na hata waliokuwa kinyume wanaungana pamoja na. Hebu shangilia kwa makofi. Na inafanya mambo makubwa kuwaita wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara mchango mkubwa sana katika nchi yetu. Vitu vyote tunavipata kwa sababu ya wao kujitoa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo rais wetu ametambua mchango wao, tuwashukuru Mungu sana. Geukieni madhabahu. Baba yetu Mungu wa rehema, toa dhabihu ya kushukuru, akutukuza. Hakuna aliyekutukuza ukanyamaza, kwa sababu Mungu umetenda ukatenda mambo makubwa kuliko wale katika Yesu Kristo. Baba, achilia neema izidio kadri aliyokuomba, ili kwa Mungu awe na mafanikio. Unayo mafanikio yetu Yesu Kristo, akifanikiwa kwa jinsi ya rohoni, akafanikiwa kwa mambo mengine yote katika Yesu Kristo. Asante Mfalme wa ajabu kujalia kufungua salama. Wewe ni Mungu wetu uliyeliongeza kanisa kwa wote wanaozaliwa ndani ya nyumba yako. Baba, na muinua mtoto huyu. Asante kwa ajili ya mtoto mzuri, mtoto ambaye Bwana umeleta kwa makusudi yako na makusudi yako atazaliwa na hawa yote. Baba, utamtunza, utamlinda, utamponya na mashambulizi yote ya magonjwa ya kitoto katika jina la Yesu Kristo. Ajalie wazazi kumlea mtoto huyu katika njia ipasavyo, anapokuwa mtu mzima wala hataiacha. Bwana mtunze, mlinde, tulio na Yesu Kristo. Kila mashambulizi ya mtoto huyu anyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Amen. Baba yetu, watumishi wako wameelekea, wamekuletea shukrani kwa sababu ukawatukuza, ukamtukuza, ukamshindie, akaone kibali katika kila jambo analolifanya. Mungu wa haki kwa haki yako Baba, ukambariki, ukamshinde, ukampiganie katika jina la Yesu Kristo. Mungu kwa mbinguni, Mungu macho yako kimbia kimbia duniani mote kuwatafuta wote ambao mioyo yao imekamilika kuelekea kwako, moyo wako umekamilika Bwana kuelekea kwako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu onekana kwa upya, Yote kwako Mungu uonekane Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu. Mungu ukisema, Mungu unatimiza. Usema ili kutoa, kuna hela tawanyao wanatawanya, akazidishie wewe unatoa mbegu ya kupanda, wamepanda watoto wako kila mmoja wakavuna mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru, amen. Bwana.